Kwenye maeneo ya wafanyabiashara, tuangalie nini tuweze kufanya ili biashara zenu ziwe kwa uhuru kwa masaa 24. Jambo la kwanza ambalo tunaliona hapa, jambo la kwanza ni kuboresha eneo hili, tuweke miundombinu ya taa ili kuliko ninyi kumulika na vitaa hivi vidogo, basi mtumie taa za sola zinazoweza kuangaza biashara zenu vizuri. Lakini jambo jingine, mkurugenzi kwa sababu naye yuko hapa, kwenye mataifa yote ambako nchi zimeendelea huwa pia kuna leseni za usiku, Waingereza wanaita off license. Yeye aangalie, awe mbunifu zaidi kwamba namna gani wafanyabiashara mtakuwa mnaingia kwenye mifumo rasmi, lakini bila kusumbuliwa na mtu yoyote. Na hapa pia tumekuja na jeshi la polisi, tumekuja na uhamiaji, tumekuja na zimamoto, tumekuja na TAKUKURU, tumekuja na magereza.
Naliona baba. Sawa. Sawa kabisa. Wow.
Lengo ni kwamba tunataka tutengeneze vituo vya kutoa huduma za pamoja, ili wewe ukihitaji huduma yoyote usihangaishwe.
Sawa. Sawa kabisa.
Mwendesha bodaboda, anayeuza nguo zake, anayeuza maandazi, anayeuza vitu gani, basi muweze kufanya kazi mpaka majogoo.
Wow. Chuma hiki chuma hiki.
Lakini jambo la mwisho,
Sema baba.
hapa Mbezi ndio lango la mkoa wa Dar es Salaam unapotoka kwenye mikoa mingine. Kwa hiyo mkurugenzi na mkuu wa wilaya wako hapa, waendelee kubuni zaidi mbinu mbadala na nzuri ambazo zitaamsha zaidi mji wetu wa Dar es Salaam na hasa katika eneo hili la Mbezi mwisho, ili kote kuwe kweupe, watu wanapoingia wajue kweli wanaingia mkoa wa Dar es Salaam, wanaingia jiji la Dar es Salaam, wanaingia mji wa wajanja, wanaingia mji ambao watu hufanya kazi masaa 24 bila kulala. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia oye! Sasa mimi leo hii ni karibu saa 6 kwenda saa 7, na mimi leo naendelea na ziara mahali pengine mpaka saa 11 alfajiri.
Tunaelewa mzee wa kazi. Sawa kabisa.
Lengo ni kuangalia ninyi wafanyabiashara ambao hamna muda kuweza kuwafikia viongozi mchana, basi usiku mtufikie, usiku mtueleze, usiku mueleze mambo mnayodhani mnatatizwa nayo. Lakini mwisho msikubali hata mtu mmoja akaja akachafua amani ya mkoa na jiji la Dar es Salaam.
Sawa kabisa mzee. Hapo
Leo mmepanga maandazi, mnauza nguo, mnauza mishkaki.
sawa.
Hebu angalieni hapa tukipafunga eti kwa sababu kuna wenzetu wameleta, wamechafua mji, nyie mtakula, mtapeleka watoto shule? Kwa hiyo tuiheshimu amani na kuacha miemuko ambayo ina shibe za kisiasa na sio shibe za kiuchumi. Tuzitafute shibe za kiuchumi na sio kudanganyana mambo ya kisiasa ambayo yataharibu taswira mji wetu. Tutashindwa kuuza nguo, tutashindwa kuuza mishkaki, tutashindwa kufanya biashara, na Dar es Salaam na nyinyi pia mtajipotezea amani yenu, mtapoteza vipato vyenu, na mwisho mtakuwa hamna mahali pa kuishi. Uongo kweli jamani?
Uko sahihi kabisa.
Uongo kweli?
Uko sawa.
Kwa hiyo mtu akiwaambia jamani, hebu tufunge barabara tuandamane, mwambieni sisi tuko kwenye biashara, maandamano yetu yatakuwa ni ya kibiashara na sio maandamano ya kisiasa.
Sawa kabisa. Hakuna kitu kinachoitwa maandamano hapa.
Akiwaambieni mtu jamani, msifanye hili kwa sababu jambo hili, mwambieni hapana, sisi tunataka pesa mfukoni, na anayetaka pesa ataikuta sokoni.
Sawa kabisa. Eh. Sasa una baya baba ukifa wiki.
Mmenielewa jamani hapo? Mmenielewa vizuri? Basi sasa mniruhusu mimi na ndugu yangu Bomboko mkuu wa wilaya na ndugu yangu mkurugenzi Kagumjuli na ndugu zetu wengine wote wa kamati za usalama na vyombo vya habari, tuna TBC, tuna Wasafi, Channel 10, tuna Clouds, tuna Global TV, tuna Jambo TV, tuna Map TV mengi hapa yamejaa hapa yakiwaangalia nyie na kuwaangazia wafanyabiashara mguu kwa mguu kwa wafanyabiashara.
Uko kazini sasa. Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Hebu mulikeni jamani maandazi haya kidogo kwa mfanyabiashara huyu ambaye anafanya kazi hii.
Watuuzishe kidogo.